Ndugu zangu wana Simba, wana Simba Sports Club, iko haja ya kuelezana ukweli, sawa eh? Unajua kuna watu kwenye vijio vya kidigitali wanajitafutia umaarufu kupitia nembo ya Simba. Sasa mi sifikiri kama kuna haja ya wewe kujivika ngozi ya kondoo wakati kumbe wewe ni chura, sijui unanielewa? Hawa watu hawahitajiki kabisa. Unajua kuna kipindi ifikie kwamba bora wewe uchague hii, uchague kitu, uchague hii, uchague moja kuliko kuvaa jezi ya Simba au kutumia nembo ya Simba alafu kumbe unaizungumzia vibaya hii club. Sawa, mimi sitaki kuongea mengi sana, nataka nikuoneshe video ya huyu jamaa alafu wewe mwenyewe utaona. Hii hapa.
Hizo swali moja. Unajua Elie Mpanzu kwenye ile mechi ya Singida alienda kwenye chumba cha Singida kufanya nini?
Kuwasalimia labda.
Chumbani? Vyumbani?
Si fair play labda.
Kwa hiyo fair play, mchezaji wa Simba unaenda chumba cha Singida. Unajua alienda kufanya nini? Tuliona ameingia, we muda wa kutoka ulimuona? Unaambia kwa ashaanza kuweka hadi fingerprint. Wewe nitakwambia kila kitu. Wewe niambia alitoka saa ngapi bana?
Sasa sijaona video yote sikuwepo.
Walikuonyesha tu anaingia.
Bana bro, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu mimi naweza nikakushauri, naomba utuachie Simba yetu, kwa sababu Simba inatufaa sisi. Usitumie hii nembo bro kutafuta umaarufu. Unajua kuna vitu haviwezi vikaingia kabisa akilini, hata kama wewe ukifikiria hivi, kuna mchezaji gani anaweza akatamani akawa kwenye daraja